Hii ni habari ya kusikitisha sana kwa baadhi ya watu ambao wako karibu na hawa watu, lakini pia inawezekana ikawa ni sehemu ya wao kuendelea kutengeneza headline kwa hiki ambacho kinaendelea. Kwanza kabisa watu wanatakiwa kufahamu kwamba ule ugomvi uliokuwepo kati ya Baba Levo na Mwijaku siku hizi haupo tena na hautousikia, kwa sababu ni watu ambao wameshakuwa very close na wanafanya vitu vingi sana kwa pamoja. Lakini kwa upande wa H.BABA na Mwijaku changamoto imezidi kuwa kubwa sana. Jana nilikuletea habari moja kwamba watu wamefikishana pabaya sana kwa kusemana mpaka kuingiliana mambo ya kifamilia. Sasa leo sheria imeshafuata mkondo wake bwana, wamewekwa kati na kukamatwa vibaya mno kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Kiuhalisia jamii yoyote ile inakuwa na misingi yake maalum ya watu kufuata, na katika hili wengi angalau wanambeba Mwijaku kwamba angalau anaweza akasameheka katika hili, lakini si H.BABA yule ambaye alikataa kabisa kwamba hawezi uchawa, lakini safari hii amezidi kuwa ndiye chawa kabisa tena wawazi, ambaye kiuhalisia hasimamiki wala haelezeki jambo lolote. Lakini mbaya zaidi ni kile ambacho kinaenda kuzungumzika kuhusu maisha ya watu binafsi, kitu ambacho wengi wamekipinga vibaya mno. Umeshawahi kujiuliza kwamba kuna kipindi ambacho mtu unaweza ukajikuta umeingia katika matatizo ambayo ulijitakia mwenyewe pasipo kujua? Hapana, hujanielewa. Kuna kipindi ambacho unaweza ukawa unafanya kitu kihisi uko sahihi, hakina shida, hakina neno lolote lile, lakini kumbe unahatarisha maisha yako mwenyewe pasipo wewe kujua. Ndo kitu ambacho wanakifanya akina H.BABA. Kwanza wameendea kutambiana wanawake, jambo ambalo si jema sana. Kwa mfano Mwijaku ameenda mbali zaidi na kuonyesha ni kwa namna gani anafurahia maisha. Moja kati ya posti ambayo ameonekana akiwa na mke wake na aliandika ujumbe mzito kabisa ambao kiuhalisia ni baba yeyote ama mwanaume yeyote ambaye ana mke wake na anayempenda anaweza akaandika jambo kama hili. Alisema, Sunday gone, good night single black ladies wote ambao mnatambua thamani mlionayo. Haina haja ya kutembea tembea ovyo na wanaume ili ujione ni mzuri. Tulia, jiweke busy na shughuli zako, wewe kama wewe, na ni mzuri na unavutia. You are very pretty. You are awesome. You are beautiful. Jiamini na tunza sana mwili wako mzuri kwa ajili ya yule atakayeweka pete kwenye kidole chako. Mungu awabariki sana black ladies. Amen. Akamtagi mke wake pale na mambo mengine akaendelea. Hii ilikuwa ni moja kati ya post ambayo alikuwa anawapa hamasa wanawake wa Kitanzania, wanawake wa Kiafrika, wanawake wote ambao tayari wanaishi mazingira yao wakiwa single. Sasa hii hajamtag Baba Levo wala hajamtag H.BABA na wala hajatukana lolote. Ndio utakuja kunielewa baadaye kwa nini hawa watu mpaka saizi wamekamatika vibaya sana na huenda wakawa na kesi ya kujibu. Picha nyingine akaweka picha ambayo anajionyesha yupo yeye pamoja na mke wake na mtoto wake na familia, yani kwa ujumla, yeye, mwanae na mke wake. Akasema unapofanikiwa kuondoka kwa mtu ambaye hakuwa kwa ajili yako, Mungu huanza kukubariki kwa mambo ambayo ulikuwa ukitaka kuyafanya ama ambayo alitaka kukufanyia. Hata siku moja usijute kwa yale yaliyotokea kipindi cha nyuma. Mambo ambayo yalikuletea huzuni na kuugua moyo, jaribu kuelewa kwamba yaliyotokea kwa makusudi, yalitokea kwa makusudi iliyo njema kabisa. Siku zote tulia, jitafute mwenyewe na kaa tayari kupokea baraka za Mwenyezi Mungu kwako. God is time is the best. Akimaanisha muda wa Mungu ni muda sahihi sana. Sasa hii imekuja kuwa connected kabisa na yale mambo ambayo amekuwa akiyazungumza ndugu yake H.BABA mara kwa mara, ambaye amekuwa akizungumza sana kuhusiana na kule ambako ameondoka na kule haliko kwa sasa. Of course amekuwa ni mtu ambaye amekuwa kama kichaa namna ambavyo anamsifia Diamond Platnumz na mpaka saa hizi anabadilisha jina na yeye anajiita H.BABA Platinum, jambo ambalo watu wengi Fikiria mara mbili mbili kwamba kuna jambo gani linaloendelea. Lakini hakuishia hapo Mwijaku, bado akashare na sisi kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika mazingira ya yeye pamoja na mke wake. Mke wake akamuuliza hayupo Dar es Salaam kwa sasa. Akamuuliza kama hivi una pesa ya mafuta my love? Akamwambia thank you my love, leo niko vizuri, have a nice job. Akasema asante nawe pia love. Umeona? So akasema hiki ni kitu ambacho yeye mke mwema anakifurahia. Je, ndugu yangu huko mke wako anakuambia nini na mambo mengine kama hayo. So ni moments ambazo kiuhalisia Mwijaku anaweza akawa anaelezea maisha ambayo yeye anayaishi, maisha ambayo anapenda kuishi na mke wake. Vipi kuhusu H.BABA, mazingira ambayo amekuwa akiishi nayo, mazingira ambayo amekuwa akiyafanya na mazingira ambayo amekuwa akijitengenezea kwa sasa. Kiuhalisia, twende mbele turudi nyuma, heshima ya H.BABA nadhani inazidi kushuka kutokana na kile ambacho anakitengeneza kwa sasa. Heshima yake inazidi kushuka kutokana na namna ambavyo maisha yake ameyaishi. Ni kweli yeye ni moja kati ya watu ambao amekuwa na wadogo zake kama anavyosema akina Alikiba, kama anavyosema akina Harmonize, akina Diamond Platnumz, lakini yale yaliyotokea hapo kati ndo hayo hayo ambayo yanamfanya hata baadhi ya watu walioko WCB wanashindwa kumwamini, wanashindwa kumuelewa na wanashindwa kumpenda. Hii akatae akubali, WCB si wote wanaomkubali, WCB si wote wanaohitaji kuwa na yeye, WCB si wote ambao wako tayari kukubali kuendelea kuwepo ama kuwa karibu na H.BABA. Kiuhalisia ni mtu ambaye amezungumza mambo mengi, maneno mengi ambayo Harmonize angekuwa ni mtu mwenye hasira, huenda hata mambo mengine angejitokeza. Lakini wanasema siku zote jibu la mjinga ni kunyamaza tu, na ndo kitu ambacho amekifanya. Mwanaume kanyamaza, kakaa kimya kabisa na wala hataki kujihusisha na jambo lolote linalohusiana na yeye bwana H.BABA. Ni jibu zuri sana, maana anasema ukitaka kumshinda mjinga, ukitaka kumshinda mtu ambaye anapambana na wewe, jambo kubwa la msingi unalotakiwa kulifanya ni kunyamaza, kwa sababu hatokuwa na namna yoyote ile tena nyingine ya kukufanya kukuattack, kugombana na wewe ama kukufanya uwe mjinga kabisa. Wakati mwingine wanasema bora ukubali kunyamaza hata ukionekana ni mjinga mpumbavu, huna maana, lakini unajitenga na baadhi ya matatizo ambayo hawa watu wanakuja kujitangazia. Huku watu wanasema kama ni kukamatwa basi bora akamatwe H.BABA ambaye ndo amekuwa akizungumza sana, kwa sababu Harmonize ametulia na Mwijaku ametulia. Lakini wengine wanasema Mwijaku naye mdomo wake hauna break, muda wote anazungumza maneno mengi yasiyo na maana, yasiyo na ushindani, lakini pia ni mtu ambaye huwa hafikirii kabla ya kuzungumza neno. Sasa mimi mwenyewe siwezi nikahukumu kwa lolote. Of course Mwijaku alikuwa na kesi iliyokuwa ikiendelea ambayo inamhusu yeye pamoja na mwanadada Menina, mpaka watu wanasema hizo jumbe za kusema mtu Mungu akikuondoa sehemu ambayo haikuwa yako, anaanza kukuneemesha unapokuwa katika sehemu husika, anaanza kupokea baraka ambazo Mungu alikuandalia. So hapa amekuwa akimaanisha kwamba huenda labda akiwa katika mahusiano hayo hakupata kile kitu ambacho yeye alitarajia kukipata na anakipata kwa sasa. Ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, wewe ndio unayeweza ukawa na majibu sahihi zaidi ya hiki kinachoendelea, kama kweli yuko sahihi au ni wote wanatakiwa kujibu jambo lolote wanalotakiwa kulijibu. Hii ni Hatua TV, usisahau kusubscribe, turn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere.